Ninaitwa Isaac Ifrahim Kazosi, ni afisa kilimo kutoka idara ya mimea na vipando, Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine. Tuko hapa katika banda letu la idara ya mimea na vipando kuonesha teknolojia mbalimbali ya uzalishaji wa vipando yakiwemo mazao ya muda mrefu na mazao ya muda mfupi. Tunazo sukuma wiki, tunazo spinachi, tunazo kabichi, tunazo saladi ama lettuce, tunavyo vitunguu, lakini yako maharage. Lakini yapo mazao ya muda mrefu, tunayo migomba. Lakini pia tunazo mboga za asili karibia aina 5 ambazo zinapatikana kwa wakulima katika mkoa wetu wa Morogoro. Kwa hiyo tumeonesha ni jinsi gani mkulima anaweza akazalisha na akaongeza kipato kuhakikisha kwamba mahitaji yake ya kila siku ya familia anaweza kuyamudu. Mkulima atakayeweza kufika katika banda letu ataweza kujionea jinsi ambavyo tumezalisha mboga mboga kwa kiwango bora kabisa ambavyo na yeye anatakiwa aone kumbe inawezekana kuzalisha mboga mbalimbali na akaweza kujiongezea kipato. Lakini pia kwa hapa Morogoro ni manispaa, tuko mjini. Watu wengi wanasema sina shamba, siwezi kulima. Hapa katika banda letu tutaonesha kibanda mazao. Mtu anaweza akatengeneza gorofa nyumbani kwake na akaweza kupanda mboga aina mbalimbali karibia aina 5, sehemu moja, nafasi ndogo, lakini akaweza ama kufanya biashara la ama kula mwenyewe na familia yake. Kwa hiyo kwa sasa hatuhitaji mtu ajitetee, mimi sina shamba. Hapana, ukiwa mjini tunataka ulime. Unalimaje? Fika kwenye banda letu la idara ya mimea na vipando, tutakuonesha ni jinsi gani ya kutengeneza kibanda mazao na ukapanda mboga mbalimbali kwa ajili ya mahitaji ya familia na biashara pia. Kwetu sisi ni muda kidogo tu kwa sababu tumejipanga, tunao wataalamu waliobobea, wataalamu mbalimbali. Tuko kila mtaalamu atasimama kwenye nafasi yake. Atakayefika ni muda wa dakika 5 tu mpaka 10 atakuwa ameweza kujifunza nini anatakiwa afanye, na baada ya hapo tunawakaribisha. Hata baada ya maonesho anaweza kuja chuoni na akaendelea kujifunza, na baada ya hapo anachukua mawasiliano yetu. Anapokwenda kulima huko adako kwake nyumbani ataendelea kuwasiliana na sisi, na sisi kazi yetu ni kuhudumia jamii. Tutaendelea kuwahudumia na kuhakikisha wanapata utaalamu ili kwamba waweze kukidhi mahitaji yao. Tumefunga mfumo wa umwagiliaji ambao ni mfumo rahisi wa umwagiliaji, kwa maana umwagiliaji wa matone. Kwa kipindi ambacho mabadiliko ya hali ya hewa yamekuwepo, mvua ni chache, mtu anaweza akavuna maji na akatunza akaweka kwenye diaba ama kwenye tenki na akafunga mfumo wa umwagiliaji kwa njia ya matone ambayo inamwagilia kidogo kidogo. Hakuna upotevu wa maji. Maji yanaenda moja kwa moja kwenye shina la mmea husika. Kwa hiyo maji hayawezi kupotea. Ndiyo njia rahisi ambayo mkulima anaweza akajifunza na ni njia ambazo anaweza akatumia shambani kwake siku ya siku akapata mazao taraji kama alivyokusudia. Ushauri wangu kote nchini, watembelee Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine na vyuo vya kilimo kote nchini vinavyopatikana katika kanda mbalimbali ambako wataalamu wapo kwa ajili ya kufundisha mbinu na kanuni bora za kilimo, na ninaamini wataweza kupata kilicho bora ili waweze kutengeneza mashamba yao vizuri, waweze kulima kilimo kwa kufuata kanuni bora za kilimo ili waweze kukidhi mahitaji yao.